Hello, hello, hello mabibi na mabwana, karibuni tena katika kipindi chetu cha tisa hichi. Hichi kipindi ni mwendelezo wa kipindi changu ambacho nimekifanya cha 10 cha time, na hichi kinazungumzia masuala hayo ya muda, lakini katika kusoma muda kwa masaa 24. Kipindi cha 10 nimefundisha namna kusoma masaa kwa muda wa masaa 12, classic reading, na hii nakuletea ni kusoma masaa 24, 24 hours reading. Sasa maswali ni yale yale kuhusu mambo ya saa. Kwa mfano, mtu unaweza kumuuliza what time is it? Ukimuuliza maana yake ni saa ngapi hapo, nifuate what time is it? Or what time is it? Unafuata what's the time? What's the time? Nifuate. Inafuata have you got the right time? Have you got the right time? Na mwisho nifuate what time do you make it? What time do you make it? Ni saa ngapi hapo? Kwa hiyo maswali yote yanauliza saa, kwamba hapo ni saa ngapi, mtu mtajie muda. Sasa katika masaa 24 kuna staili nyingine tofauti kabisa ya kusoma masaa. Katika masaa 12 unaanza kusoma dakika kuja saa. Unaanza kusoma dakika kuja saa. Kama ni saa 7 mchana na dakika 15 utasema quarter to 1 p.m. Saa 10 ya jioni utasema labda dakika 20, saa 10 dakika utasema 20 minutes past. Sorry, kama ni saa 7 na dakika 10 jioni utasema 10 past 1, kwa sababu kuanzia 1 mpaka 30 kile utakachokisoma pale unaweka past. Kuanzia 31 kwenda mbele kitachosoma unaweka tu, na kama utakuangalia kwenye somo la 10 unatamka zile dakika zilizobaki na saa inayofuata. Usichanganye, unaanza dakika zilizobaki na saa inayofuata. Ila masaa 24 hatufanyi hivyo. Masaa 24 unasoma hiyo namba mara moja tu, tofauti masaa 12 times na switch. Kuna 1 PM, 1 AM, 1 AM saa 7 ya usiku, 1 PM saa 7 mchana. Lakini huku ukianza 0 saa 6 usiku mpaka 23 saa 5 ya usiku, hazijirudii namba za aina yoyote, na hakuna PM, hakuna AM, hakuna chochote. Na usomaji wake unaanza kusoma saa unakwenda dakika. Unaanza kusoma saa unakwenda dakika. Hauanzi dakika kwenda saa. Masaa 24 unaanza saa kwenda dakika. Na unachokiona ndicho unachokitamka. Kama kilivyokaa. Naanza na saa kwenda dakika. Saa 6 kamili ya usiku inaitwa 0 hour. 0 hour. Kwa maana hiyo kama saa sita na robo hivi utasema 0:15. Na kule hakuna quarter huku kwenye masaa 24. Hakuna half, hakuna quarter, hakuna chochote. 15 ni 15, 30 ni 30, 45 ni 45. Kwa hiyo utasema tu 0:15, maana yake saa 6 dakika 15. Au 0:15 saa 6 dakika 15. Saa 6 dakika 9 utasema 0:09. Au unaweza kwenda 0009 ambayo sio saa. Mtu anasema 009 au 009. Maana yake ni saa 6 dakika 9. Au unaweza kusema kama ingekuwa kwenye masaa kule ungesema 9 minutes past midnight, lakini sasa huko hakuna. Okay, usiku kamili ya masaa 24 unaweza kusema mfano saa 6 kamili usiku ukasema it is midnight, kwamba ni mchana, ni usiku kamili. Ukasema saa 6 kamili ukasema it is mid noon, maana yake saa 6 kamili ya mchana. Lakini otherwise inaanza 0 ambayo ni saa 6, inakuja 01 saa 7 usiku, 02 saa 8 usiku, 03 saa 9 usiku, 04 saa 10 alfajiri, 05 ni saa 11 alfajiri, 06 saa 12 ya asubuhi, 01 ni saa 1 asubuhi, 02 I'm sorry, 07 ni saa 1 ya asubuhi, 08 saa 2 ya asubuhi, 09 saa 3 ya asubuhi, 10 saa 4 ya asubuhi, 11 saa 5 asubuhi, 12 saa 6 ya mchana, 13 ikitoka 12 inaenda 17, 13 hiyo ni 13 inakuwa saa 7 ya mchana, 14 saa 8 ya mchana, 15 saa 9 ya mchana, 16 saa 10 ya jioni, 17 saa 11 ya jioni, 18 saa 12 ya jioni, 19 saa 1 ya usiku, 20 saa 2 ya usiku, 21 or 21 saa 3 ya usiku, 22 or 22 saa 4 ya usiku, 23 saa 5 ya usiku. Kwa hiyo inaanza 0 mpaka 23 ambayo ni saa 5 usiku. Hakuna 24 ambayo ni saa 5 ya usiku. Unasomaje? Umeona hapa namba imeandikwa labda 07:40 kwa mfano, saa 1 na dakika 40. Utaitamka hivyo hivyo. What time is it? 7:40. Maanake saa 1 na dakika 40. Na nusu utasema 7:30. Na 52 utasema 7:52. Tuchukulie saa ngapi? Saa 7 mchana. Hapo saa yako labda inasoma 13:36. Utatamka hivyo hivyo. Unaanza saa kwenda dakika. Utasema 13:36. 13:36 kwamba saa 7 na dakika 36. Tuchukulie imekaa 20:48. Utasoma hivyo 20:48. 20:52, 20:52. Tuchukulie imekaa 6:58, utasema 6:58, 6:58, 58, 58. Kwa unatamka unachokiona. Tuchukulie 11 11, dakika 11 11. Tuchukulie 9:09, maanake saa 3 na dakika 9. Utasema tu 909 au 909, kwa sababu kuanzia hapa 0 mpaka 9 wazungu wakati mwingine wanatamkaga o. Kwa mfano saa 10, saa 1 na dakika 1 ya usiku atakwambia 1901, baada ya kusema 1901. Usishangae kukwambia hivyo mtu 1901, 1901, usishangae anakuambia saa 1 na dakika 1 ya usiku. Cha kukumbuka inaanza 0 saa 6 kamili ya usiku mpaka 25 saa 5 ya usiku. Dakika zinabaki kama zilivyo. Inaanzia 1 2 3 4 5 6 mpaka 59, kwa sababu ikija saa nyingine inakuja 0 tena. Kwa hiyo hayo ndio masaa 24 unasoma kuanzia saa kuja dakika na masaa yajirudii kama ambavyo nimekufundisha hapo mwanzo, kutoka 12 ambayo saa 6 mchana inaenda 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, inaishia hapo. Na dakika unazipanga kama zilivyo. Usiogope 0056, sema tu what time is it? 0:58, maana 56, maana yake hapo ni saa 6 na dakika 56 ya usiku. Kwa sababu sasa ikianza 0 nitasomaje? Unasoma hivyo. Unaitamka hiyo 0, au kwa wale waliozoea sana kinaweza kuambia 0:56. Maana yake ni hiyo hiyo saa 6 ya usiku na dakika 56. Somo letu sio ndefu, ni fupi. Kama kuna mahali ambapo unapata shida nitafute, nitafute, nitakufundisha. Usisahau kufollow katika Instagram account yangu ni teacher_Allen. Namba yangu ya simu ni 0712 42 15 83. Na usisahau kuingia katika hii channel, ingia subscribe, Share, watumie watu ya masomo nao pia wapate kusoma katika magrupu mbalimbali ambayo unao katika simu yako. Like video zangu nijue kama unakipenda kile ninachokifanya. Na baada ya hapo pia binya alama ya kengele usiache, ili ni kila nikituma somo uletewe taarifa kwamba Mwalimu Allen ametuma somo jipya. Mungu awabariki sana na nawapenda. I can't wait to go to the next lessons. As I told you in the last lessons kwamba saa hizi masomo naendea ni makubwa makubwa, yana ni topic kubwa kubwa, sio kujitambulisha tena. Sasa hivi tunaongea katika masaa, tunaendelea na topic zingine za maana sana ambazo zitakusaidia wewe kujifunza Kiingereza. So don't miss any kipindi, usikose kipindi chochote, maana utapata mambo mazuri ambayo yatakusaidia kuongea Kiingereza kwa fasaha bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Mungu awabariki sana, nawatakia siku njema.